Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa itratihi at-tahirin wa sallama taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati halat bifinaik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya laitani kuntu ma'akum faafuza wallahi fawzan adhima. Nadhani muda ushaenda, sitachukua muda wenu sana kama mashekhe wote wanasema mwanzo wa kila muhadhara, lakini bado mwisho wake tutachukua muda wenu inshallah. Nadhani shekhe venye amesema na mama yetu Mama Yasmini, kila mtu tunasikia watu wakisema labbaika ya Hussein, na baadhi yetu tukitaka tukirudia sana ya laitana kunna ma'akum, ya laitani kuntu ma'akum. Tunaomba Mwenyezi Mungu na tunaomba Ahlul Bait kama tungekuwa na nafasi hata sisi tukue na nyinyi ama na Ahlul Bait siku ya Karbala ama siku hizo zingine, labda mwingine anapenda siku ya Badr ama siku ya Uhud, lakini angependa kukua na mtume na kizazi chake tukufu. Leo Mwenyezi Mungu akinipa taufiki, nataka nizungumzie faida ya kuhudhuria majlis, faida za kujitolea kwa ajili ya Ahlul Bait na namna tofauti yenye binadamu ama sisi waumini ama Shia hata Ahlul Bait ama Muislamu wote, hata tukiangalia baadhi ya visa, hata baadhi ya Wakristo wanajitolea kwa ajili ya Ahlul Bait na faida zake ni nini. Nadhani sote zile tunasema tunapenda Ahlul Bait, sisi kama Waislamu kila kitu tukifanya tunasema ima ni haram, ima ni wajib, ima ni mustahab, ima ni makruh, na vitu vingi sana Mwenyezi Mungu akatusamehea akaweka katika kategori ya mubah. Na nadhani kitu ukisema kabla yake bismillah, ukiweka pia hata qurbatan ila Allah, hata hiyo mubah inatoka kutoka mubah inakuja inakuwa mustahab na kitu yenye iko na thawabu. Yani tunafanya chochote inaitwa mansus, kitu yenye kimeandikwa katika kitabu ama sunna. Tukisema kitabu tunamaanisha Qurani tukufu. Katika Qurani tunasikia Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Waambie watu ama waumini na Waislamu wako kwamba mimi sitaki chochote kutoka kwenyu, sitaki malipo, nataka tu mpende nini kizazi changu na Ahlul Bait wangu. Baadhi ya mufassirin wanasema baada ya kuwa Mtume alifanya hijra ama kugura kutoka Maka kuelekea Madina, na baada ya muda kukuwa na watu Waislamu wakakuwa idadi ikakuwa kubwa ya Waislamu, baadhi ya Waislamu wakafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, tunataka tukuwe na serikali ya Kiislamu, Islamic government, na nadhani kukuwa na serikali inahitaji pesa. Sasa ya Rasulullah, sisi mali zetu, nafsi zetu, kila kitu tunakupatia ili wewe uweze kuanzisha nchi ya Kiislamu na government ya Kiislamu. Ndio aya hii ikashuka kwamba Mtume akasema mimi sitaki kwenyu chochote. Baadhi ya mufassirin wakaongezea, wanasema katika hii hadithi kama Ibn Hanbal, al-Imam Ibn Hanbal katika maimamu wanne wa Ahlus Sunna, katika kitabu chake Fadhail Amiri al-Mu'minin, kama sijakosea jina, anasema kwamba baadhi ya Waislamu wakaambia, ya Rasulullah, man dhawil qurba? Dhawil qurba ni akina nani? Akasema hum Ali wa Fatima wal Hasani wal Hussein. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Dhawil qurba kwa ukweli ni Imam Ali na Bibi Fatima na wana wao wawili Al-Hasan wal Hussein alayhim assalam. Sayyid Mar'ashi Najafi ni katika waulama wa Qum, amefariki nadhani kabla miaka 20 hivi 30, na watu wenye wameweza kupata taufiki kufika Qum, karibu tu na Haram kuna barabara inaitwa Eram, yuko na library yake tu kubwa sana. Mtu huyu alikuwa amejitahidi sana kukusanya vitabu vya zamani, Hata alikuwa anafunga saumu kwa ajili ya maiti, analipwa, ananunua vitabu kwa ajili ya kusanya vitabu na turathi ya Shia. Yeye anasema, na alikuwa ni marje, alikuwa ni mtu mwenye inasemekana alikuwa ameona Imam Zaman mara mingi sana. Alikuwa mtu na karamat zake mingi sana. Yeye anasema mimi nilitataba nikafuatilia hii aya, je, inahusu Ahlul Bait ama hapana? Anasema nilipata zaidi ya alim 50 kutoka ndugu zetu ulama Ahlus Sunna wanakubali kwamba hii inahusu hawa watu watano ama hawa watu wanne wa mtume, na mtume anakuwa watu watano. Sasa tumejua tunapenda Ahlul Bait, na kila mtu kama anapenda mtu unataka uonyeshe mapenzi kwa namna. Sidhani wako hapa tukuambie kama tuwanunulie maua kama baadhi yetu wenye wanapenda kushukuru familia zao na kununua maua ama kuwanunulia gauni ama nguo, na upande hiyo labda kupikiwa vizuri, kufuliwa nguo na vitu kama hivyo. Kuna namna mingi sana zenye mtu anaweza kuonyesha mapenzi kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Njia ya kwanza yenye mtu anaweza kujitolea, unajua sisi kwa hii dunia tuko na material na spiritual. Tuko na nafsi yetu na tuko na kiwiliwili. Tukiangalia vizuri, kwanza kiwiliwili inahitaji chakula, inahitaji space, inahitaji vitu vingine. Na tukizungumza kuhusiana chakula tunamaanisha mali. Kitu ya kwanza kabisa yenye mtu mu'min mwenye anapenda Ahlul Bait anaweza kufanya ni kujitolea mali yake kwa ajili ya Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa zile tunasoma katika sura Zilzala na sura nyingi, nyingi tu sana, unasikia Mwenyezi Mungu ile mithqala dharratin sharran yara, kale kadogo kabisa. Yani kama ulipita ukaangalia tu mtu vibaya na yeye hakukuona, unahesabiwa. Inasemekana katika ulama alikuwa ameenda duka butchery, alafu unajua butchery za zamani sio kama za siku hizi, labda kuna vitu zimewekwa kwa fridge, zimewekwa kwa kioo, huwezi kugusa nyama. Yeye akakuja akagusa nyama, kuangalia nyama iko aje, akasema hii nyama si mzuri, akatoka. Mtu huyu baada ya muda akakuja yani alikuwa amelala katika ndoto, akaona ya kwamba kuna huyu mtu mwenye butchery amekufa na yuko Jahannam. Sasa huyu alim alikuwa anapita sirat. Alikuwa na kila mtu katika Quran anasema kila mtu atapitia Jahannam, hakuna mtu hatapitia Jahannam, kwa sababu Jahannam venye unaelekea Jahannam wanasema ni kama barabara, unaenda chini ndo ni Jahannam, uko mwisho ni pepo. Mtu huyu akakuja akamsimamisha akasema, wewe shekhe, uligusa nyama kwa bucheri yangu, sasa mimi nataka kulipiza. Nasema mimi hata nilikuwa naangalia tu nyama, na hakuongea na mwenye duka na hakuomba radhi yake, akaenda zake. Anasema huyu alim, anasema mtu akasema, hata mimi nataka kidogo nisikie baridi wa mwili wako venye uligusagusa nyama yangu ya dukani, kuangalia venye iko. Anasema aliguswa kifua na venye aliamka akakuta alama ya mkono ya mtu. Lakini usisahau hao ni maulama, Mwenyezi Mungu saa zingine anawasaidia kuwapunguzia hesabu zao na kuwakumbusha na ili kuweza kupatia watu mauidha. Kila kitu kidogo kinaandikwa. Sasa mimi nikitoa hapa shilingi 10 naandikiwa kwamba siku ya kiyama Sheikh Ali alitoa shilingi 10 kwa ajili ya Imam Hussein. Mimi nikitoa 100 naandikiwa hivyo hivyo. Na tusisahau kwa dunia kuna watu wawili, mwenye anatoa kama yuko nayo na mwenye anatoa kama hana. Sidhani mtu anaweza kukosa hata kutoa shilingi 1, utaandikiwa. Wanataja kisa, wanasema kwamba kulikuwa kuna mtu kila mwaka mtu huyu alikuwa anafanya majlis ya Imam Hussein alayhi salam, na alikuwa yuko na wafanyikazi wake. Kama wafanyikazi wanalipwa, si watu wa kujitolea. Sasa labda mkisafiri huko Iran, Iraq, Pakistan, hata hapa baadhi ya watu, kuna watu wanajitolea kwa sababu ya majlis. Ni watu wachache sana wanalipwa kwa ajili ya majlis, na ya kuvunja moyo zaidi unakuta watu wenye wanalipwa kwa ajili ya majlis huwa ni mashehe tu, baadhi, sio wote. Lakini watu wa kawaida unakuta hakuna mtu, ni mtu amejitolea. Amejitolea kukuja majlis, amejitolea labda kusimama labda security, amejitolea kupika, amejitolea kuleta mchele, amejitolea kuleta bulb ndogo tu kuweka kwa sababu labda shekhe aweze kuonekana ni usiku, labda hata hana hiyo, iko na mshumaa nusu, ama baadhi walikuwa wanatumia zile vitu za kitambo, anawasha, analeta majlis, anaandikiwa. Mtu huyu inasemekana alikuwa amelala katika ndoto, akaona Imam Hussein na watu wake Wanaandika kwamba kila mtu venye amejitolea kwa ajili yake, kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Kuangalia vizuri akashangaa, akaona katika wafanyikazi wake ameandikwa ya kwamba yeye pia amejitolea kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Akasema inakuwaje huyu mtu mimi ndo namlipa, si amejitolea, mimi ndo nataka niandikiwe pia hesabu ya huyu. Akasema, akaambiwa ende uangalie alifanya nini. Kesho yake huyu mtu kuamka akaenda akauliza huyo mtu. Akasema wewe umejitolea nini kwa ajili ya Hussein? Akafikiria akasema, oh, juzi tulikuwa tunapika chakula, kibiriti ilikuwa hakuna, na yeye ni mtu wa watu wa moto, watu wa sigara, kafegi. Akatoa kibiriti, akawasha jiko, akaandikiwa. Hakuna mtu hawezi kujitolea kwa ajili ya Hussein. Hakuna mtu hawezi kujitolea kwa ajili ya Ahlul Bait. Ni wewe tu, mapenzi yako na Ahlul Bait ndio itakwambia utatoa ama hautatoa. Kitu cha pili ni venye tumesema kiwiliwili kinahitaji nafasi pa kwenda, pa kulala, labda kusimama saa zingine. Hata watu wa jela wakipatiwa nafasi ya kulala siku mzima, lakini bado wanasimama, wanatembea tembea kidogo. Katika vitu muhimu sana ni kuhudhuria majlis ya Ahlul Bait alayhimus salam. Wewe labda umetoka sijui Gachie, umetoka Limuru, umetoka wapi, nakwambia siku ya Kiyama utakuta kwamba katika hisabu kitabu chako kimeandikwa kwamba mtu huyu alitoka nyumbani kwake na nia yake moja tu ilikuwa ni kuja kwa ajili ya majlis ya Imam Al-Hussein alayhi salam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kama wewe unasema kama saizi mimi nichukue maua nipelekee mama yangu, ni mama yangu mzazi ananipenda, akinipikia tuseme chapati, hatarajii chochote kutoka kwangu, lakini nikimfanyia vizuri bado yeye anafanya nini? Anafurahia zaidi. Sasa wewe tasawar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala venye anatupenda sisi akatuumba bila kujua kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna chochote tunaweza kumlipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima alayha salam, Al-Imam Ali alayhi salam, imamu wetu wa saizi sahib al-asr wa zaman.
Muhammad wa ali Muhammad.
Saa zile mimi natoka nyumbani huko Gachie, Riruta, Limuru, sijui wapi, na pesa yangu nimejitolea ama mchango wangu nimetuma kwa grupu yenye labda tuko nando inafuatilia kupanga majlis. Naandikiwa kwamba mtu huyu ametoka majlis. Mtume siku ya kiyama atakusimamisha kama uko kwa siratu uko na shida, Mtume atakulipa, Imam Ali atakulipa. Na nadhani sisi wenye tunapenda mama yetu Bibi Fatima Zahra alayhi salam, Bibi Fatima hawezi kukuacha hivyo. Bibi Fatima hawezi kutuacha hivyo.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna alim anaitwa Sayyid Yazdi Tabatabai ama Tabatabai Yazdi. Yuko na kitabu chake kinaitwa Urwatul Wuthqa. Takriban maulama wote hata Ayatullah Sistani wa saizi wakiandika kitabu cha fiqh, katika vitabu vya kwanza kuonyesha ni mujtahid, anaandika taaliq, yani anapiga hashia, anaandika chini ya kwamba kuhusiana venye huyu alim ameandika. Alikuwa ni alim mkubwa sana. Inasemekana yeye alikuwa anasafiri anaenda ziara nyumbani kwao, akafanya nini? Akachukua kafan, sanda, akaenda kwa haram ya Imam Ali alayhi salam, na ndani akaandika Qurani nzima kwa ndani ya haram ya Imam Ali akaandika Qurani nzima juu ya kafan. Akatoka huko akaenda kuandika, asamani aliandika ziara Ashura kwa haram ya Imam Hussein alayhi salam na kuandika Qurani nzima kwa haram ya Imam Ali alayhi salam. Nadhani hiyo kafan sio kafan ya kawaida. Hiyo muda yenye amewekea mahali penye ameandikia na chenye ameandika pia unakuta ni kitu kikubwa. Mtu huyu inasemeka, anasema nilisafiri kuelekea kwetu kukutana na familia zetu. Sasa baada ya kufika huko usiku mimi nimelala. Naota na al-Imam al-Hussein alayhi salam ananiambia, ya Said Yazdi, chukua sanda chako ipeleke, ama hiyo kafan pelekea nani? Kuna mtu makaburini huko anasubiri kafan usiku usiku. Akagutuka akasema labda tu ni ndoto ya kawaida. Mara ya pili, mara tatu akasema kama imam amesema tutoi kafani tumechokea, wacha tuitoe. Akakichukua akaenda wapi? Akaenda makaburini. Akauliza watu, ni nani ndo amewaita hata hapa?
Akasema mwenye amekuita ndo ametuita sisi tumshughulikie. Akauliza huyu mtu ni nani mwenye tunamzika? Baada ya kumzika anasema huyu mtu alikuwa anaitwa Karim. Alikuwa anaitwa Karim. Alikuwa si alim, alikuwa sio mdosi, alikuwa hana chochote, si mtu mwenye anajulikana. Hata mazishi yake ilikuwa ni watu wachache sana. Lakini watu maalimu, maulama, watu waheshimiwa wenye wanaota Imam al-Hussein alayhi salam. Akaambiwa huyu mtu alikuwa si mtu mkubwa, lakini alikuwa akisikia majlis ya al-Imam al-Hussein, alikuwa anatolea nafsi yake, yani muda wake, anajitolea pesa yake, anajitahidi afike majlis ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nadhani hata mimi ama nyinyi mwenye pia atakuwa anajitolea hivyo kwa ajili ya Hussein alayhi salam, hata kuwa na cheo kidogo zaidi kushinda utu. Usisahau huko ni nchi ya Iran na huku ni Afrika, na mitihani zetu ni tofauti sana na mitihani za watu hao. Sababu yenye unakuta wewe utaandikiwa kutoka kwenye umetoka, hakuna mtu anajua unaenda wapi, hakuna mtu anakuelewa, unaenda majlis ya Imam Hussein, unaandikiwa kitu tofauti kabisa kabisa. Kitu nyingine, kuvaa tu vazi ile kuonyesha kwamba wewe uko katika huzuni ya Ahlul Bait, unaandikiwa. Unaandikiwa. Katika vitu vingine venye tunaweza kutolea Ahlul Bait ni kupata elimu. Talabul ilmi min al-mahdi ila al-lahd, yani kusoma dini kutoka utotoni hadi kifo. Wajamaanisha hii elimu ya dunia, kwa sababu tukikufa elimu yetu ya dunia haitatusaidia. Ni elimu ya Ahlul Bait, ni elimu ya dini. Sasa wewe kukuja majlis, kwanza umekuja kwa ajili ya Ahlul Bait, labda ukavaa nguo nyeusi, ukavaa nguo imeandikwa Imam Hussein, labda mwingine akafunga kitu kichwani, ukaandikiwa mbili, na bado ukakuja ukapata elimu ya Ahlul Bait alayhimus salam. Wanasema katika watu wanashangaa, maulama wakubwa sana wanajitolea kwa ajili ya Ahlul Bait, na mtashangaa. Nadhani baadhi wenye wako kwa ma internet huwa na baada muda wanasikia, wanaona picha alim fulani akipika, alim fulani akifagia msikiti, alim ayatullah mkubwa. Wanasema Ayatullah Burujurdi, baadhi wanasema ni Burujurdi, baadhi wanasema, lakini ni kisa ni maarufu. Wanasema huyu alim alikuwa ni alim kubwa, ameandika vitabu vingi sana katika fiqh, na alikuwa ni mtu na karamat zake. Alikuwa Qum, alifariki kabla siku za Wairani kupata ushindi. Inasemekana huyu alikuwa sio khatib. Alikuwa sio khatib, lakini siku moja wakakuta Said amepanda mimbar na anajitahidi kuuliza watu. Unajua kuuliza watu naye ni fani, sio kila mtu yuko na fani kama hiyo. Wakamuuliza, ya Said, we ni alim mkubwa, lakini unajua kuna baadhi ya wanafunzi wako na matani na mwalimu. Akasema, lakini sio sauti nzuri uko nayo, wala haujui kuuliza pia watu. Sasa unafanya nini? Akasema, mimi juzi nimeota ndoto ya kwamba tuko Sahara Mahshar, ni siku ya Kiyama, na watu wamewekwa malaini laini ya mahesabu. Maulama walikuwa kuna laini yao, wanaandikiwa kila kitu, wanaambiwa kwa nini ulitoa fatwa hii, kwa nini ulifanya hii, kwa nini ulifanya hii. Na anasema na Al-Imam As-Sadiq alikuwa amesimamia hiyo laini, yani mnafanya mubahatha na Al-Imam As-Sadiq alayhi salam. Anasema nikaona kuna laini inaenda haraka sana, na ile laini yetu ya ulama haisongi, ni kama jamii yetu ya hapa. Anasema nikasema acha niingie laini yenye inaenda haraka. Kuuliza ni laini gani, nikaambiwa ni laini ya Khuddam al-Imam al-Hussein alayhi salam. Yani mtu wote mwenye amefanyia Imam al-Hussein khidma. Sasa nikisema khidma, hiyo kibriti ni khidma. Wewe kutoka huko nyumbani kuja hapa ni khidma. Kuketi kusikiliza na kujitahidi kukosa kucheza na simu ni khidma. Anasema nikajitahidi kuingia kwa ile, lakini nikamwambia wewe sio katika Khuddam al-Imam Hussein alayhi salam. Anasema ndo nikaamka nikasema wacha nijitahidi niweze kuandikiwa katika majlisi ya Imam Hussein chochote. Nishai kuona baadhi ya mashekhe mwisho wa majalis anakuja anasema alhamdulillah, katika majlisi hii yetu ya leo, yani hizi siku 10, 15, kila kufagia nimefagia, kugawa chakula nimegawa, kupika nimepika, kununua nimenunua, kutoa pesa nimetoa, kuhudhuria nimehudhuria, na kitu kubwa kabisa nilianza kulia. Niliweza kutoa labda Tone hata moja. Al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam anasema
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
mtu mwenye analia anashiriki kwa sababu ya mapenzi yetu na Ahlul Bait, analia hata walau tone moja, na hiyo tone moja inatoshana labda na bawa ya nzi, yani dot kidogo, hata sidhani kama itafika hapa chini. Huyo mtu Mwenyezi Mungu atamsamehe na atamuingiza peponi. Atamsamehe na atamuingiza peponi. Hadithi nyingine inakuja nasema sio bal Ahlul Bait, hata watu wapenzi wa Ahlul Bait. Saizi mimi nikilia kwa ajili ya maashabu al-Imam al-Hussein, nikilia kwa sababu ya ndugu yetu mmoja mwenye ni mashia, katika ndugu zetu mashia, labda dada zetu mwenye labda amefariki, nikimkumbuka kwa sababu namjua huyu ni mshia na ni mtu wa Ahlul Bait, pia naandikiwa thawabu kwa sababu yeye, kwa sababu ya uhusiano yake na Ahlul Bait alayhimus salam. Katika faida zenye na katika hadithi nyingine katika Biharul Anwar wameandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kullu ainin bakia yawm alqiyama illa ainun bakat lilhusein, siku ya kiyama kila mtu atakuwa analia, ila mtu mwenye nini atakuwa amelia kwa ajili ya Hussein, yeye atakuwa na furaha na atakuwa na bashasha. Sasa nadhani mtu kama hata uwezi kulia, unajitahidi kutafuta machozi huku na kule, unalia. Katika faida zenye mtu anaweza kupata na majalis hizi na kulia kwa ajili ya Ahlul Bait ni kupata tauba na maghfira, saa zingine hata hidayah. Wanataja kulikuwa kuna mtu anaitwa huko Iran, alikuwa anaitwa Rasul Turk. Huyu mtu alikuwa ni mlevi, ni kabla za siku za Wairani kushinda na kukuwa na serikali ya Kiislamu, watu walikuwa wanakunywa pombe bado. Mtu huyu akakuja, alikuwa ni mlevi na alikuwa ni hawa watu wa barabara kusimama, kuongea vibaya, kupigana. Sasa mtu huyu inasemekana alienda majlis ya Imam al-Hussein alayhi salam, wakamwambia sasa wewe umekuja hapa kufanya nini? Wanamjua ni mlevi, wanamjua ni mchokozi, na wanajua hata tukikasirishana naye anaweza kutudunga, kutukata na visu. Mtu huyu yani akafukuzwa kwa majlisi ya Imam Hussein alayhi salam. Akaenda usiku, ikakuwa kesho asubuhi anaona wasimamizi wa majlis wote wamemfuata, wanaambia sasa Rasul, na tunakuomba urudi majlis na tunakuomba msamaha kukufukuza kutoka majlis ya Imam al-Hussein alayhi salam. Inasemekana watu hawa huyu Rasul akauliza, imekuwaje mmebadilisha fikra yenu na jana usiku mlinifukuza mkaniambia majalis zimejaa kila mahali, enda zingine, kwa nini umekuja hapa? Akasema kama mnataka nirudi majlisi yenu mniambie kwanza imekuwaje, kwa nini mmebadilisha fikra? Wanasema kwamba sisi usiku tulikuwa tumelala, alafu tukaona khaima ya Imam Hussein na watu wake na sahaba. Tukaona umbwa hivi, mnyama kama anakaa umbwa lakini uso wake ilikuwa inafanana na uso wako. Tukauliza hii ni nini inafanya hapa hivi? Ndio Imam Hussein akasema huyu mjamaa, na hao anasema si tukukaribishwa kwa khema za Imam Hussein. Ndio Imam Hussein akamwambia huyu ndio ni umbwa lakini ni umbwa yetu. Mtu huyu kusikia hivyo, unajua saa zingine mtu anaota baadhi ya ndoto ya kupata hidayah. Akaanza kulia, akafanya tauba, akawacha pombe, na saizi amezikwa huko Iran, na hata baadhi ya ulama wanaenda wanamzuru, na hata venye alibadilika wanasema alikuwa kama akishiriki majlis. Khatibu akimaliza kuzungumza, ye pia anasimama, kama ushakuona baadhi ya misikiti, baadhi ya wazee anasimama anatoa, anaadhini na anasikia adhana ikiendelea kwa sababu ya thawabu. Yeye alikuwa anasimama anaanza kuongea kuhusu masaibu za Karbala, sio shekhe, lakini anaanza kulia venye alibadilika. Mpaka majlis unakuta majlis yenye ilikuwa ni lisali moja inabadilika inakuwa masaa mawili, na watu wanalia wanalia wanalia. Aliweza kupata tauba. Kama mimi nashiriki hapa majlis, tunataka tupate tauba, tunataka tupate maghfira katika Qurani. Lakini kuna nukta niwaambie, katika Qurani tunasikia manjaa bil hasanati, manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mtu mwenye atakuja na hasana moja, Mwenyezi Mungu anamwandikia 10. Baadhi ya ulama wa tafsiri wanasema Mwenyezi Mungu ndio anakuandikia, lakini usisahau unatakana ubebe amali zako Tunasikia watu wanasema unabeba amali yako unaingia nazo wapi? Ndani ya kaburi. Na usisahau bado ukifufuliwa bado unatakana uzibebe hizi amali uzipeleke wapi? Hadi yaumul sahara mahshar na siku ya kiyama, ili Mwenyezi Mungu akuhesabie. Uweke juu usema niko na ziara hapa. Mwenyezi Mungu hapa niko na dhambi kidogo, siku utanisamee. Lakini shida ni nini? Watu wengi sana unakuta amebeba nini? Amebeba kitu nzuri, amebeba ziara ya Imam Hussein, amebeba majlis ya Imam Hussein, amebeba labda kilio yenye amelia kwa majlis ya Imam Hussein, lakini Muharram ikiisha tena anarudia madhambi zake, alafu anaharibu kila kitu yenye alikuwa amefanya. Ndio tunasikia katika hizo visa kwamba Mtume anasema kuna watu wakifika huko siku ya Kiyama, anasema anaona tu iko na ardhi wala hana nyumba. Anauliza imekuwaje, anasema kwamba anaambiwa wewe ulikuwa umejengewa hapa nini, nyumba mzuri sana, nyumba kubwa sana, lakini wewe baada ya kuja kufanya madhambi hizi, hiyo dhambi zako zikafuta na zikabomoa na zikachoma nini, nyumba yenye ulikuwa umepatiwa. Nadhani kitu ya mwisho kabisa yenye mtu anaweza kujitolea ni kutoa nafsi yake kwa ajili ya al-Imam al-Hussein na ahlbaitihi at-Tahirin. Kuna maashab wengi sana katika ardhi ya Karbala, na kila mtu mwenye tunamuita hapa alikuwa huko Karbala na alikuwa katika masahaba, alikuwa katika sabaya, katika wakina mama. Yeye peke yake ni university. Yeye peke yake ni university. Mtu anatakana amsome. Labda mimi sitaweza kufaidika na tuseme Zuhair ama tuseme John, lakini labda naweza kufaidika na huyu mwingine, huyu ndo maisha yake iko karibu na mimi. Katika masahaba wenye waliuliwa katika ardhi ya Karbala kulikuwa kuna mtu anaitwa Wahab. Wahab al-Nasrani. Alikuwa sio Nasrani saizi wakiuliwa shahidi, lakini ni katika watu wenye walipata hidayah kwa mkono ya Imam Hussein, yeye, mama yake na mkewe. Walisilimu kabla ya kufika Karbala na wakasema wacha tufuatane na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Inasemekana baada ya kuwa Hur bin Yazid ar-Riyahi kuuliwa, baada ya mtoto wake kuuliwa, ndugu yake na watu wake pia wenye walitoka kutoka jeshi la ya Yazid kukuja kushikana na Imam Hussein kupigana dhidi ya watu wenye waliwaleta. Mama yake Wahab anasema nilikuwa naona, inasemekana anasikia Imam Hussein anasema hal min nasirin yansuruni, hal min mu'inin yu'inuni, je, kuna mtu ataninusuru? Malabaika za Hussein ziko wapi? Sasa hizi tunasikia, lakini siku hizo Mtume Imam Hussein alikuwa peke yake katika ardhi ya Karbala akisema hal min nasirin yansuruni. Mama huyu akapatwa na huzuni, akaambia kijana wake, kijana wangu, enda upigane. Unasikia kijana wa Bibi Fatima, mjukuu wa Mtume, anaita hal min nasirin yansuruni, umesimama hapo unafanya nini? Akasema enda upigane. Kijana huyu akachukua panga, akavaa nguo, mke wake akajaribu kumzuia, akasema ewe mume wangu, alikuwa ndo ameoa bado ndo alikuwa ni siku zake za honeymoon. Akamwambia usiende, ukienda utauliwa, alafu mimi utaniwacha hapa peke yangu. Mama akamwambia we kijana, wewe wacha mke wako, wewe usikii Al-Imam Al-Hussein anaitana. Mtu huyu Wahab akaenda akapigana, akaua watu, akaua watu, akaua watu, alafu akarudi akaambia mama yake, mama, je, imetosha? Mama yake akamwambia ya Wahab, ya Wahab, hapana, mimi nataka nikuone umekufa na damu yako imwagika mbele ya Imam Hussein ndio siku ya Kiyama. Niambie Bibi Fatima, hata mimi nilijitolea kidogo kwa ajili ya mwanako Al-Hussein alayhi salam. Akasema wacha basi niage mke wangu. Akamwambia usirudi kwa mke wako, ukirudi atakupoteza, atakwambia usiende kupigana. Wahab akasema ya umma, ewe mama yangu, saizi venye niko na mapenzi ya Imam Al-Hussein alayhi salam siwezi kurudi. Akaenda akaaga mke wake, akarudi akapigana. Wanasema kwamba venye alikuwa ameua watu, wakamchukua wakamkata mikono, baadaye wakampeleka hivyo hivyo kwa Ibn Saad. Ibn Saad akasema mkateni kichwa na rusheni kichwa chake kwa khaima ya Imam Al-Hussein alayhi salam.
Hao watu maluni wakachukua kichwa chake, baada ya kumkata wakarushia mama yake. Mama yake naye akachukua kichwa cha kijana wake, kijana mwenye amemzaa akamlea na hajaona mjukuu kutoka kwake, akakibusu, alafu akakirusha tena, akasema sisi tukitoa chochote kwa Ahlul Bait hatutaki tena, kaeni na kichwa chake, kaeni na kichwa chake. Mke baada ya kuona hivyo akashikwa na hasira, naye akaenda, mama mwenyewe akashikwa na hasira, inasemekana akachukua mbao ama kitu akaenda akapiga katika watu wa Yazid wawili akawaua. Imam Hussein akamwambia, simama ewe mama, jihad sio wajibu kwa kina mama na sisi tunatosheka venye umefanya. Akarudi mke wake akaenda, mke wa Wahab akaenda akakaa akamshika mume wake, kwa sababu mume hana kichwa, mume hana mikono, na bado ni siku za honeymoon. Ndo hapo baadhi ya watu wa Yazid pia wakakuja wakamua mke wake, naye pia akakuwa katika.